Kwa jina la Professor Jay wa Mitulinga. Lakini leo sikuja kuchana hapa, nimekuja kama shabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia nikiwa influencer wa Vunja Bei katika kuangalia jinsi gani mambo haya yanakwenda sawa. Mimi kama kijana wa Kitanzania nimefarijika sana na nitoe pongezi sana kwa uongozi mzima wa Simba ukiongozwa na CEO Barbara na msemaji mkuu wa timu ya Simba, mabingwa wa nchi wa miaka mingi, na sasa tunakwenda kuwa mabingwa wa Afrika muda sio mrefu, na viongozi mbalimbali ambao wapo kina dadangu Asha na watu wengine. Ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba tunashukuru sana kwa nafasi hii kuweza kutolewa kwa kijana mzalendo wa Kitanzania Vunja Bei. Hii imetoa hamasa kubwa kwa vijana wengi na ninaamini tunaenda kuvuna vijana wengi wenye imani na vijana wenzao ili kuisapoti Simba Sports Club mabingwa. Na mimi nalisema hili nikiwa kama kijana ambaye nimeshapata nafasi ya kuongoza na ninajua jinsi ambavyo vijana walikuwa wamekata tamaa, lakini Simba imekwenda kuonesha mfano wa kuwaamini vijana wa Kitanzania na kuwapa dhamana kubwa, kwa sababu wanaamini vijana kwenda kuleta mabadiliko ya soko la nchini. Namfahamu sana Vunja Bei kwa miaka mingi, amekuwa kwenye fashion, amefanya mambo mengi kwenye fashion na tunajua jinsi ambavyo amefanya kwa mafanikio makubwa na bado ana ndoto kubwa za maendeleo. Naamini kwa nafasi aliyoipewa baada ya fashion, alianzisha kulea vijana na timu yake ya Too Much Money, ambapo kuna wasanii wengi wameendelea kwa muunganiko wa Too Much Money na huku Vunja Bei watu wanapiga pamba za kutosha, alafu kulia liko Simba Sports Club. Ai bwana, pakaliki hapa unaenda kuona. Yaani Simba ghafla binivu kama Haji Manara anavyosema linaenda kuwa kama Barcelona, linakataa, linakuwa Man City, linakuwa yani tutakimbizana mwaka huu. Alafu mkataba sio kwamba unarudi nyuma. Tulikuwa kwenye milioni 100, amesema hapa CEO, tunaongelea 2 billion. Mkataba merchandise, jezi na vitu vingine mbalimbali. Yaani Simba tutakwenda kung'aa, yani itageuka. Naje alisema katika asilimia 8, katika watu 10 wa Tanzania 8 wako Simba. Sasa hivi naona kabisa wanaenda kuwa 10 over 10. Lakini mkataba wa bilioni 2 haujawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ni kitu kikubwa sana. Simba kuamini vijana kufanya vitu vikubwa kama hivi inaonyesha Simba ina ndoto kubwa ya kuwa klabu bora kama klabu zingine za huko kaskazini katika Afrika yetu. Nitoe wito sana kwa waandishi wa habari pamoja na Watanzania wenzangu, linapotokea jambo jema kama hili tusisite kusapoti zile ndoto kubwa, kwa sababu inapokuwa Simba na timu zingine zinakuwa. Watu wetu wengine wapinzani, Yanga na watu wengine, msisite kuiga idea za namna hii ili tuweze kuleta mabadiliko chanya. Maana Simba tuwezi kwenda peke yetu bila kuwa na mtu mwingine huko. Yaani tukigeuka tunajiona wenyewe itatuletea shida kidogo. Ndio maana kwa mwaka huu tumeingia robo finali, tunaenda nusu finali, tunaenda kuchukua ubingwa ili angalau tuende na timu 4 6 ili tuwe wengi wengi kwenye kushambulia na mambo mengine kama haya. Hapo vipi? Sawa sawa. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru vijana wenzangu, nashukuru waandishi wa habari, nashukuru sana viongozi wa Simba Sports Club. Nisiseme mengi, Mungu atubariki sana. Na kwa sababu sisi ndo machampioni, mtatuambia nini? Haya mambo tumeanza kitambo na vitu vingine kama hivyo. Enough respect na waheshimu sana. Asante sana.
Shukurani pekee kwa CEO wetu wa Simba Barbara na msemaji mwanangu Haji Manara. Niwashukuru wote kwa tukio hili kubwa sana la kihistoria. Mwenyewe Vunja Bei. Tunamtakia kila laheri na niwashukuru watu wote, na nataka wanachama wote wa Simba wamsapoti Vunja Bei, na watoto wakubwa, vijana na wazee wanunue hizo jezi, ndio huyu kijana anaweza kufanya hiyo biashara ikawa kubwa zaidi.